Democratic Kenya. Tuweze nataka nchi nzima serikali ya chama
Hey. Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, Raila Amolo Odinga and William Samoei Arap Ruto wameweza kutumia Francis Atwoli kuweza kupeana Peter Salasya MP wa Mumias East warning ama kuweza kumshauri. Unaona, wameweza kutumia Francis Atwoli ili aweze kumshauri Peter Salasya kwa mara ya mwisho. You know guys, Peter Salasya ameshambulia William Ruto, akashambulia Raila Amolo Odinga, na usisahau ya kwamba ameingia juzi politics for the first time. Wacha tusikize kisha tuweze kuzungumza zaidi.
Oparanya wa Atwoli. Oparanya has come back as a minister. I am still there, mimi siwezi kwenda mahali popote. So where will he get away back to his progress? So mi nataka tu kuambia kidogo kidogo, jaribu tu be diplomatic kwa hii wazee. Mtu asikuambia as much as you have the youth ya kwamba you can have to pave your own way without the support ya hao wazee kama Raila, kama sisi na watu wengine walikuwa wako mbele yako. Hata Oparanya unataka uwe karibu na yeye, mimi nakwambia because you have future and you will be there after us. Unasikia? And we must guide you well. We don't want to misguide you. Unanisikia? Haya, ukisema sasa mimi nasema bullshit, that will be up to you.
Sasa sasa lakini sasa Mheshimiwa Atwoli, umesema yenye umesema ni ukweli, eh?
Lakini si inakuwa
Lakini sasa si wewe kama Raila anasema hataki KeRRA, hataki CDF. Sasa huyo anakuwa na umuhimu na sisi kweli?
Hataki nini?
Hataki KeRRA, anataka KeRRA iondolewe, anataka CDF iondolewe, tuendelee kumpigia makofi?
CDF yeye ndiye atapiga, atasema kwa nini? Kwa ajili ya mambo ya CDF unafikia anasema kwa nini?
Aha.
Kwa ajili devolved system, majimbo hiyo ndio ilikuwa KANU symbol wakati wa KANU na KADU. You have no history. People were fighting for regionalism. Tuwe na devolved system. Devolved system ndio imeleta development you see in the country. It is not CDF. What is CDF? Yeah. Hii majimbo ni serikali ina vote, inataka iendelee, ndio inaleta lami, ndio inaleta kila kitu close.
Sasa sasa sisi
CDF is for you as an MP. Yeah. We are fighting for a generalized development agent that can be an agent from the central government to the local people, and that is a devolved system.
Lakini mwambie achane na mambo ya CDF na KeRRA hizo, achane na yeye, afaitie tu gavana ma county.
Wewe wacha nikwambie Salasya, CDF inafaidi wewe ya Salasya. CDF ya Mumias inasaidia mtu wa Khwisero.
Ati
CDF ya Mumias inasaidia mtu wa Khwisero.
zinasaidia watu wa Mumias,
Yes, lakini kitu nasema it depends to how you apply it also. Lakini devolved system inasaidia watu wangapi?
Lakini sisi hii CDF inaleta maendeleo karibu sana na mwananchi. Sasa akiguza akipinga hiyo, amepinga sasa, anaharibu kila kitu.
Hatupingi hiyo, hatupingi hiyo, hatupingi, hatupingi hiyo, sisi hatupingi.
Hiyo mwambie, hiyo ndio inafanya sisi tunakasirika na yeye na hatuwezi pigia yeye makofi.
No, hiyo hatupingi hiyo. Wewe umekuja juzi ukapata hiyo CDF ikiwa iko, sio wewe hata ulileta hiyo CDF. So you need to move closer to them. Hata unaenda kwake aku explain why are you opposing this CDF.
Lakini mwambie achane na hizo mambo ya CDF na mambo hiyo ya makera hiyo, achane nayo, na pia asikize sisi kama mambo ya Adani, kusio hata kila kitu anasema tutamsupport yeye, tupigie makofi.
Yeah. Adani sisi tulipinga.
Eh?
Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kupinga mambo ya Adani. Iko mtu mwingine nani alileta, alisupport wale wafanyikazi walikuwa wamestrike.
Wewe unafanya vizuri, lakini yeye anafanya sisi kuwa kama anataka kusema left, mambo ya left hiyo tulimalizana na hatuna hiyo mambo ya left. Pia asikize maoni ya wengine, lakini uko sawa.
Left gani? Unaona hata kama mimi nimeenda spray Salasya, Come to me and ask me, say, why are you talking?
Wewe wacha tutatafutana nikirudi Nairobi.
Yeah, please.
Hello.
Please. Eh?
Sorry?
Nasema hata mimi nikienda astray, just come to me and
Eh, eh, aha,
your elder.
eh,
Ukisikia kuna problem na watu kama wakina Raila, take your time, go and visit them.
aha, aha,
Put up your case before him.
aha.
Don't go public before you see him.
Lakini kabla pia yeye pia asikize, unajua pia ana consult watu kama nyinyi, si hata kama ni elder wenu ati mnamsikia, mwambie kabla aongee kitu yenye eh?
Sio elder wangu peke yangu, is an elder wako na elder wangu pia.
Mm, mm, mm.
Yeah. Kwenda umcorrect, we have corrected him on several occasions and you don't need it anywhere.
Sasa akiwa na vitu kama hizo mnamwambia hii itaharibu, hii itaharibu. Sasa mnamwambia asiharibu. Unajua hata ukiwa ni mzee ambaye umefaitia Kenya, lakini you should look at how to finish it, not how he started it all.
But what you need to do, let me tell you, Salas.
Eh? Hello?
You go and tell him those things you have.
But he should know people who are close to him like you. He should be listening to you because ataharibu, people will forget what he fought for this country and start focusing on how he is finishing it all.
No, but what I'm telling you, even your dad, Sikiza Salasya, even your dad might not be 100% correct.
Mm.
Unaona guys, so huyu ni Raila Amolo Odinga ametumia Francis Atwoli kumshauri Peter Salasya, kwa sababu Peter Salasya akiwa Bungoma aliattack Raila Odinga, akiwa Mumias, in fact he was about to be beaten pale. Vita iliweza kuzuka wakati ambapo alikuwa anajaribu tena kuattack Raila Odinga, and Raila Amolo Odinga akapata hiyo information, then ametumia Francis Atwoli wakiwa na William Ruto pia, ili Francis Atwoli aweze kuzungumza na yeye. And umeweza kusikiza vizuri, Peter Salasya bado anakataa, anasema ya kwamba we cannot agree with Raila Amolo Odinga iwapo anataka kutoa CDF, anataka kutoa mambo ya KeRRA, mambo ya barabara hii. Unaona? So Peter Salasya bado amekauka kichwa. Unaona guys? So huyo ndio opposition leader mwingine ambaye anakuja kwa nguvu zaidi. But sasa unajua amekuja kwa nguvu, but Raila Amolo Odinga anafaa awe ana consolidate. Raila Amolo Odinga aliingia politics lini? Raila Odinga ako na miaka ngapi ndani ya politics? Ndiposa aendelee kufanya kumuattack. Kwa sababu Raila Odinga in 2027 kuna uwezekano wa kufanya kuja kusimamisha mtu mwingine hapo hivyo Mumias East, mahali ambapo yeye anafanya nini? Anasimamia kama MP. Unaona, kuweza kusimamisha mtu mwingine wa ODM kisha afanye nini? Wampitishe na Peter Salasya aende home. So message yangu kwa Peter Salasya, unafaa urudi chini, unyenyekee zaidi. Unaona guys, unafaa unyenyekee. In fact, you need to respect Raila Odinga. Unaona? Kwa sababu Raila Amolo Odinga umeona, kwa sababu Raila Amolo Odinga unaona Rigathi Gachagua alicheza na yeye. Rigathi Gachagua yuko nyumbani. So kuwa keen bro. Raila sio mtu wa kuchezewa. Unaona watu wangu. So mambo yako hivyo. Kwa hivyo guys, kama umefikia hapa, make sure una like video, then you are going to subscribe kama ni mara yako ya kwanza. Then ukiwa TikTok, make sure una follow, una like video ili kusupport hii channel. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. Wacha tukutane kwa episode nyingine ambayo pia tunajaribu kusaka jinsi ambavyo Rigathi Gachagua ameamua kuweka strategy za kumake sure William Ruto anaenda nyumbani. Tunarejea na hiyo video. Stay tuned. Ni Raipenda Evans, siku njema, bye bye.